Ni kosa dogo, lakini mke wangu ashindwa mimi kunivumilia. Kosa gani ambao mimi nafanya tugombane aondoke? Eh?
Bwana shemeji, kulialia hivyo na kuwa unakosea wewe mtoto wa kiume. Acha kulia. Mimi naamini huko dada huko alipo kuna siku tu atajirudi, atarudi nyumbani, atakuomba msamaha na maisha mengine ataendelea. Acha kulia bwana. Unakuwa kama mtoto wa kiume na wewe.
Alafu kwani wewe upo na dadako ameondoka, tunachukua na mwenyewe uondoke?
Sasa mimi na wewe shemeji si gang gang, mimi na wewe familia, eh? Wewe shemeji yangu wa damu kabisa. Kwa hiyo tupo wote hapa mpaka siku dada akirudi nini fresh.
Sema kweli ndugu yangu. Maana mimi kwa peke yangu siwezi, yani bora tu ulivyobakia.
Wewe unanionaje hasa mimi?
Ulivyobakia ni at least kidogo nitapata hata moyo.
Masikio kaa swala mshamba wewe.
Shemeji vipi tena, mbona na mabegi mzee, wakati mzee tunalala wote?
Bwana shemeji, utaratibu wako umekaa kivibaya, yani umeja hujakaa kiungwana hata kidogo yani. Mimi najua wewe mwanangu gang gang nini familia. Kumbe siku zote niko na sister, kumbe unanitamani rafiki yangu. Mimi natoka kijijini narudi kwa sister yangu, wewe jao na sister arudi hapa.
Cheba, mimi nina hasira na maisha. Mimi nishapambana sana. Mimi nishasafa sana, nishapigwa na soko zima la Kariakoo. Sawa.